Na karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Ijumaa Januari 15, 2021. Mimi ni ZawadI Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema amani na haki. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Isaya sura ya 32 mstari wa 17, nalo linasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Zaburi ya 85 mstari wa 10 hadi 11 inatuambia kitu kizuri. Inasema, fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Katika Agano Jipya, fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana pamoja. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neno kuhesabiwa haki lililotafsiriwa kutoka tafsiri ya King James Version ni dikaio kwa Kigiriki, likimaanisha kuondolewa hatia na kutangazwa mwenye haki. Sasa, kwa kuwa umetangazwa kuwa mwenye haki na una haki ya kusimama mbele ya Mungu kwa imani, una amani na Mungu kupitia Bwana Yesu Kristo. Wewe u umoja naye. Neno amani limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki eirene, likimaanisha kuwekwa wamoja tena, kuletwa kwenye maelewano, mapatano katika usalama na Mungu. Hakuna haja ya wewe kuogopa kuwa siku moja Mungu atayahesabu tena makosa yako yote na kukuadhibu kwa dhambi zako. Umeingia nyumbani mwake. Sasa umepumzika ndani yake kupitia Yesu Kristo. Amefanya iwezekane hivyo. Ni matokeo ya haki yake uliokwisha kuipokea. Amekuleta kwake yeye mwenyewe. Sasa una umoja naye. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 hadi 17 inasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ili afanye kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Tuombe. Mpendwa Baba, na kushukuru kwa maisha yangu yenye utukufu ndani ya Kristo, na kuwa ni wamoja pamoja nawe. Haki yako imezaa amani ndani yangu, amani yenye mafanikio. Asante kwa maisha ya ajabu yenye utawala na furaha katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi yanapatikana kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27 na kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 hadi 17, tafsiri ya NIV. Leo tumehitimisha hapo. Kama una maswali au ujumbe, basi wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.